Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, siasa zinazidi kupigwa hapa nchini Kenya, na ambapo kwa mara ya kwanza yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi amefunguka na kuweza kumshambulia naibu rais Rigathi Gachagua kuhusiana na siasa zake ambazo anafanya. Kulingana na Musalia Mudavadi, anasema kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amepotea njia, na ambapo anamtaka sasa naibu rais Rigathi Gachagua kuacha kufanya siasa za ukabila. Kulingana na kiongozi huyo, anasema kwamba naibu rais Rigathi Gachagua anafaa kuweza kushirikiana na Rais William Ruto badala ya kufanya siasa za ukabila. Hayo yanajiri wakati ambapo siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia kiongozi huyo ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua akisema kwamba kuna baadhi ya viongozi kutoka maeneo mbalimbali ambao wanalenga kuweza kufuruga siasa za eneo la Mlima Kenya, na ambapo Gachagua aliweka wazi kwamba kila mtu acheze upande wake bali azingilie siasa za eneo la Mlima Kenya. Lakini sasa Musalia Mudavadi anasema kwamba kuna haja kubwa sana ya yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kufanya kazi na Rais William Ruto badala ya kufanya siasa za ukabila. Ikumbuke kwamba wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa ifikiapo mwaka 2032 huenda yule ambaye ni mheshimiwa Musalia Mudavadi akaweza kumenyana na yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka huo wa 2032. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.